Naam, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inahusiana na kitu ambacho MWIJAKU amekifanya. Hili swala bwana tulisha kulionaga before kwa Harmonize mwenyewe, lakini yeye Harmonize alimweka mtoto wa kike, alimwekaga Hamisa Mobetto kama unakumbuka vizuri, lakini this time around ni kwamba MWIJAKU ameamua kumweka Harmonize kutokana na makubwa au mazito ambayo yeye ameyaona Harmonize ameyafanikisha. Bwana, jambo ambalo linaendelea hapa ni kuhusiana na kufuatia kwa Harmonize kuchukua tunzo tatu kutoka kule African Entertainment Awards AEA USA, ambazo ni tunzo ambazo ziligawiwa kule Marekani siku tatu zilizopita, na Harmonize akaahidi baada ya kuchukua tunzo hizo tatu katika kategori tatu tofauti. Nazungumzia kategori ya King of Bongo Flava, alafu akachukua tena kategori ya Best Music Video kwa mwaka 2023 ikachukua video ya Single Again, and then pia vile vile kulikuwa kuna kategori ya Artist of the Year akachukua tena Harmonize kwamba ndo msanii wa mwaka 2023. So Harmonize amerudi na tunzo tatu kama wenyewe anavyoita hat trick, lakini pia vile vile kama bonus wamempa zawadi Harmonize ya crown. Nazungumzia kile kikofia kama cha mfalme, kwa Harmonize amepewa ile kama mfalme wa Bongo Flava hapa Afrika Mashariki. So hicho ndo kitu ambacho kimehappen, na ujio wa Harmonize hapa Tanzania ni kwamba Harmonize tayari amesha announce kwamba anarudi lini, anarudi siku ya Jumatatu. Na amesema kwamba akirudi siku ya Jumatatu bwana, kutakuwa kuna msafara, kutakuwa kama kuna maandamano ambao atazunguka kidogo hapa mjini Dar es Salaam, alafu baada ya hapo ataenda nyumbani kwake pale Salasala, na pale Salasala kutakuwa kuna shughuli, yani kutakuwa kuna party ambao watashinda, watakesha pale mpaka asubuhi. So hicho ndo kitu ambacho Harmonize ameplan kuhusiana na ujio wa tuzo hizo yeye anavyowasili hapa Tanzania, kwa sababu kwa sasa hivi tokea alivyoenda katika hizo tunzo bado hajarudi Tanzania, bado yuko kule Marekani. Kwa hiyo akirudi tu, hicho ndo kitu ambacho kitafanyika. Kutakuwa na msafara kutoka airport, akisha touchdown pale Mwalimu Julius Kambarage Nyerere Airport jijini Dar es Salaam, kutakuwa na huo msafara mpaka nyumbani kwake. Lakini ukiachana hayo yote ni kwamba Harmonize amewashukuru wa Tanzania kama nilivyokuletea video siku ya jana. Ukiachana tu na kwamba Harmonize amewashukuru wa Tanzania, ni kwamba pia vile vile Harmonize bwana amewashukuru watu wa karibu ambao wamekuwa wakimsupport, wakimpambania, wakiwa wanatukanwa sana na vitu vingine kama hivyo vimekuwa vikiwakabili, lakini Harmonize ameona mchango wao na amewapa shukurani watu hao. So hawa hapa si mwingine bali ni Abi Kubanga, bila kumsahau Mr Pimbi, Ustaz Juma na Musoma pamoja na MWIJAKU mwenyewe. Kwa hiyo Harmonize alirecord personal video akiwa anawashukuru mmoja baada ya mwingine watu hao wanne wote Harmonize aliwashukuru kupitia video ambazo alikuwa amejirekodi na kuwatumia. So ni kitu kizuri sana, ni kitu ambacho kiukweli kimewafurahisha na kimewapa hamasa pia watu ambao wamekuwa wakimsupport Harmonize, wamekuwa wakimsupport zaidi kutokana na the way ambavyo ameappreciate, ameonyesha kwamba ameappreciate kitu ambacho yani ameonyesha appreciation kwa yote ambayo amekuwa akifanyiwa na hawa watu. Sasa kama unakumbuka vizuri, tukija kwenye point yenyewe ni kwamba Harmonize bwana alimwekaga wallpaper Hamisa Mobetto kipindi kile, wakati anaonyesha feelings zake, alikuwa ana express feelings zake kwa Hamisa Mobetto. Harmonize alimweka Hamisa katika wallpaper yake pale katika simu yake, na ni kitu ambacho kilikuwa kinaonyesha jinsi gani anavyomkubali huyo mwanadada. Sasa hicho kitu bwana, upendo kama huo, na japokuwa ulikuwa ni wa kimapenzi, huo hapa ni kama wa mtu na bosi wake, mtu na chawa wake, upendo fulani hivyo kumsupport msanii ambaye yeye mwenyewe anamkubali. So moja kwa moja MWIJAKU ametumia nafasi hiyo kwa kuchukua picha ya Harmonize ambayo alikuwa ameiposti katika ukurasa wake wa Instagram. MWIJAKU bwana amechukua ile picha na kuiweka kama wallpaper ya simu yake, yani ile lock screen ya simu ya MWIJAKU sasa hivi inaonyesha picha ya Harmonize bwana, leo ikiwa Novemba 15, ni kwamba MWIJAKU ikiwa ni saa 4 na dakika 57, moja kwa moja MWIJAKU ameitumia simu ya Harmonize, ametumia screen saver ya Harmonize, screen saver picha ya Harmonize ndo ambayo anaitumia mpaka sasa hivi, na ni kitu ambacho kinaonyesha jinsi gani MWIJAKU amekuwa yuko very proud na mafanikio ya msanii huyo Harmonize Konde Boy. So hivyo ndivyo mambo yalivyo bwana, na pia vile vile Harmonize, sorry, pia vile vile MWIJAKU ameiambatanisha picha hiyo, ameiposti, ameweka hiyo picha screen saver and then akaipiga picha simu yake akaiposti, kisha akaambatanisha na picha za tunzo tatu ambazo Harmonize amezichukua kule Marekani pamoja na tunzo na pamoja na kile kicrown ambacho Harmonize amepewa kama Kofia kile cha mfalme. So hivyo ndivyo mambo yalivyo. So MWIJAKU ameziambatanisha hizo picha tatu kuanzia hiyo screen save ambayo amemsave Harmonize and then na vitu vingine ambavyo vimefuata huko mbele. Sasa baada ya kufanya hivyo bwana, moja kwa moja ni kwamba MWIJAKU ameandika kwamba haya ndugu zangu, wallpaper hiyo hapo ya hat trick 3-0, au unaweza ukatupia neno la kukera kuwa wamepoteana. Alafu akamalizia hapo kwamba alafu akamalizia hapo MWIJAKU akaandika kwamba tumechukua mbele yao. So huo ndo ujumbe au ndo caption ambayo MWIJAKU ameiweka, na hata Harmonize naye pia amekuja amecomment hapa, ameweka comment hapa za kucheka, yani amecheka sana baada ya kuona MWIJAKU amefanya hivyo. By the way, hata Harmonize naye pia ameweka profile picture tunzo hizo tatu za African Entertainment Awards. Kwa hiyo pale katika DP ya Harmonize kule Instagram utakutana na hizo tuzo tatu. Hii inaonyesha jinsi gani ambavyo Harmonize yuko very proud na kitu ambacho amekifanya kwa kuwakilisha mziki huu hapa wa Bongo Flava kimataifa. So hivyo ndivyo situation ilivyo bwana kwa sasa, na hapa kuna maoni ya watu wengi sana wamekuja kuweka comment zao. Nataka nikusomea hapa baadhi ya comment ambazo zimejitokeza bwana. Kuna mtu hapa anaitwa Official Sote ameandika kwamba bwana, mbona hatukusikia kuwa walikuwa hatukusikia waliokuwa wanashindana ni nani na nani mpaka wewe ukaja kuchukua hizo tunzo. Kuna mtu amekuja kuandika hivyo. Kwa mtu amesema kwamba bwana, wenzenu wanawaza Grammy, nyie mnakuja na tunzo za Alichoki ila wa Makonde bwana. Kuna mtu amesema bwana, kuna mtu hapa anaitwa Esther R00591 ameandika kwamba wallpaper imepauka kama kopo la mkojo, ameandika hivyo. Kuna mtu mwingine hapa amesema kwamba bwana, sisi tuko busy na tarehe 16, hayo mengine hayatuhusu. Haya, kwa mtu mwingine anasema bwana, kiukweli mashine imekukolea au sio? Huyu amekuja kuandika hivyo, anaitwa Dalali Mwanza. Kwa mtu hapa anaitwa Tanzania Gospel House amekuja ameandika kwamba bwana, kuna mtu anazo ndani 10 hizo hapo na wala hashtuki. Haya bwana, maisha nyie, ameandika hivyo. So bwana, kuna comment nyingi sana hapa, watu ni tofauti tofauti wamekuja kuweka comment zao kuhusiana na vitu ambavyo vimekuwa vikiendelea baada ya MWIJAKU kuposti picha ya screen saver ambayo amesave picha ya Harmonize akiwa amekumbatia tunzo tatu. Haya, kwa mtu mwingine anasema bwana, nyie mbuzi wenzenu wana plani ya kutambulisha msanii mpya, nyie Ibra anawashinda aisee. Baada ya kuplani muziki wa Ibra the Talented Boy, mnaanza uharamia tu, mnawaza uharamia tu nyinyi wakina MWIJAKU. Haya, kwa mtu mwingine amesema kwamba bwana, kiukweli maskini akipata matako uliambwata mwenzao, anazo hizo 8 kwenye kabati, ikumbukwe tu na wala haturingi. Haya, kwa mtu hapa anaitwa Sulei 305 amesema kwamba bwana, kwa tunzo gani bwana? Kama chotezo za ubani hizo. Haya, kwa mtu mwingine hapa amekuja ameandika kwamba amesema kwamba huyu MWIJAKU tuna wasiwasi naye, hizo degree alizokuwa nazo zitakuwa pia ni za mchongo. Kwa mtu hapa anaitwa Kisuda Bahati amesema, Kisura Bahati amekuja amesema kwamba mimi mbona hizo tunzo hazijatangazwa, amezipata pataje? Haya, kwa mtu mwingine hapa sababu sasa, kwani lengo hasa unamtambia nani kuhusiana na hizo tunzo? Huyu anaitwa Msangi Said Mohamed. So hivyo ndivyo mambo yalivyo bwana. Ukiwa kama mdau una kipi cha kusema kuhusiana na hii issue ambayo inaendelea huko mtandaoni, tutakuwa tukisoma na kureplay. Weka maoni yako hapo chini katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment kwa kuwa tunaiona, na pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.